Hello viewers, how are you doing? My name is Zadok Thomas na ningependa kukaribisha kwa makala mengine hapa Pashwa TV. Leo tumekuja kutembea huku maeneo ya Chokaa na tumekuja kumkuta Apostle Yohana ambaye ningependa tuweze kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea hapa nchini. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeona inaendelea kwenye ukumbi wa siasa. Kuna kiongozi fulani ambaye ameweza kuiaga dunia. Kwa hivyo nimekuja hapa ili Bishop aweze kutufunza mawili matatu kuhusu hayo mambo ambayo yanafanyika sasa. Karibu sana kwenye kipindi chetu leo hapa Pashwa TV.
Asante sana, karibu Pashwa. Kama unatazama mara ya kwanza, naitwa Apostle Israel Yohana. Mimi ndimi mwanzilishi wa makanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry Internationally. So la wengine labda ni mara yako ya kunitazama hapa, mimi si mgeni kwenye media. Nafikiri kwamba nimekuwa katika media zaidi ya 30, na karibu sana kama ni mara ya kwanza unaponitazama. Yes, karibu Pashwa.
Asante sana.
Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea sana sana. Sasa napoangalia sasa saizi mambo yanayoongelewa sana ni ya mtu ambaye anaitwa Chebukati. Na unajua Chebukati, jambo la kwanza tunapoangalia alikuwa kiongozi wa IEBC. Na mambo yanayoongelewa mengi si mambo mazuri kumhusu. Wengi wanafurahia, wanashangilia, wanasema kwamba huyu jamaa alistahili kufa, huyu jamaa ni vizuri hivyo amekufa, hakuwa mtu mzuri, hakuwa nini, hakuwa nini. In fact hakuna jambo njema linaongelewa kuhusu Chebukati baada ya kifo chake. Na unapoangalia katika neno la Mungu nasema kwamba kile mtu apandacho ndicho avunacho. Hauwezi panda mwembe na utarajie kuvuna ndimu. Kwa hivyo na hivyo hivyo huwezi panda mchungwa ukatarajia kuvuna mnazi. So ukipanda mchungwa utavuna mchungwa. Na unapoangalia katika hiki kiti cha IEBC, jambo la kwanza unakuta kwamba ni kiti, ukiangalia kwa undani sana, ni kiti ambacho ni kama kiti ambacho kimelaaniwa, kilikuwa na laana fulani. Ukiangalia tangia mwanzo, hata mtu mwenye alikuwa anaitwa Chesoni ambaye alikuwa ni wa kwanza wakati wa Moi, baada tu ule uchaguzi ulipoingia pale na ulipoisha, Chesoni hata kifo chake haijulikani kilienda namna gani. Kutokea pale tukaingia Kivuitu. Kivuitu tu baada ya uchaguzi hivi unakuta kwamba hata alikufa tu kifo ambacho hakieleweki. Hata mazishi yake watu hawakuhudhuria. Alikufa tu kama nini, akazikwa tu kama mbwa. So unakuta kwamba kile kiti hakikuwa kizuri, si kiti kizuri. Maanake kile kiti kimejaa damu za watu. Na kitu kile ambacho kimejaa damu ya watu za watu huwa ni kiti ambacho kimebeba laana kubwa. So mtu anapoingia mahali pale anajua kwamba anaenda kubeba damu za watu katika mikono yao. Na angalia Isaac Hassan. Isaac Hassan tu alipoingia mahali pale alikaa tu kwa baada ya uchaguzi kuisha, naye aliweza kuparalyze. Saizi nafikiri hata Isaac Hassan hata habari yake hakuna mtu anayeongea habari yake, kwa sababu saizi hana maana yoyote. Saizi hata kumbukumbu lake hakuna mtu ambaye ana kumbukumbu la Isaac Hassan. Yani ameparalyze hata mtu ambaye hajielewi. Katoka pale tukaenda kwa mtu ambaye anaitwa Chebukati. Na Chebukati nafikiri kwanza alionywa na watu wengi sana. Alionywa na viongozi wa makanisa, akaonywa na watu wa tabaka mbalimbali, na akaambiwa, Chebukati, tafadhali kile kiti ambacho umekalia kuwa na uwazi, kuwa na uwazi. Na tunapoangalia Chebukati kabisa hakuwa straightforward. Hakuwa straightforward hata kidogo. Yeye aliweka pesa mbele. Aliweka pesa mbele kushinda kila kitu. Na unaangalia baada ya kuweka zile pesa mbele, baada ya mabilioni yote aliyopokea, haya mabilioni haya yatasherekea. Yale mabilioni yatasherekewa na watu wengine. So unakuta kama ni kiti ambacho kilikuwa kimebeba damu za watu. So na mtu aliyebeba damu za watu ni mtu anaishi maisha ya laana. So unakuta tu baada tu ya kwamba ya kupokea zile pesa, basi maisha yake yalianza kuwa na tatizo. Hata hakuenjoy zile pesa. Hapana.
Chebukati tu alianza tu na akawa mtu ambaye hajielewi na akapoteza hata fahamu. Sasa tukiungulizwa Chebukati alikuwa anaugua nini? Hawezi sema alikuwa anaugua nini. Na jambo la kwanza, kama mimi kama mtumishi wa Mungu napenda kuongea ukweli. Wanasemanga kijiko kiitwe kijiko. Kama alikuwa mtu mzuri tunasema alikuwa mzuri, lakini kama alikuwa muovu tunasema alikuwa muovu. Kwa hivyo Chebukati hakuwa mtu mzuri. Chebukati alikuwa amebeba uovu mwingi. Chebukati alikuwa amebeba damu za watu katika mikono yake. Kwa sababu hakuna wakati ambapo wewe hata wakati uchaguzi unapotokezea mahali pale hutaki kuwasikia makomishona wako, hautaki hata kushirikiana na mtu yote, inakuwa pale wewe ndio final na uamuzi wako ndio final. So hakuwa mtu mzuri. Mimi nasema kwamba hakuwa mtu mzuri, na mimi sio mimi na hukumu ya kwamba ni wapi ambapo atakapowekwa. Mungu anajua atamweka wapi. Anajua mahali anapoweka watu wazuri na waovu. Hata mimi napoishi duniani hii lazima kwamba nichunge hatua zangu. Matendo yangu yakiwa mazuri nitaenda mbinguni. Matendo yangu yakiwa maovu nitaenda jehanamu. Kwa hivyo mtu anapoishi kwa uovu anajua kwamba atavuna uovu. So tunapoangalia maisha ya Chebukati jinsi alivyokuwa, hakufanya hukumu ya haki. Na ndio nakuta saa hizi kwamba unapoangalia watu wengi sana walipoteza maisha kwa sababu ya Chebukati. Watu wengi sana walimwaga damu kwa sababu ya Chebukati. Na unakuta sasa mambo jinsi maisha yanapoelekea sasa, maisha jinsi yalivyo magumu sasa, hatulaumu hata nini, tunalaumu Chebukati. Jinsi uchumi imedhoroteka kwa sababu ya Chebukati. Jinsi vijana wamepoteza maisha yao na kumwaga damu yao, wamemwaga kwa sababu ya Chebukati. Sio mtu mwingine. Kama hangetoa maamuzi yasiyokuwa na busara, nafikiri kwamba mambo watu wanaopitia saa hizi hawangekuwa yanapitia. Kwa hivyo mambo yote yanalimbukiziwa Chebukati. Yeye ndiye alifanya kwanza maisha saa hizi, ukiangalia maisha saa hizi yamepanda sana.
Kweli.
Saa hizi elimu ambayo iliyokuwekwa kama ya mashule, ile ambayo hata ilisomesha nani, ile msaada ulio, ule loan iliyosomesha hata rais wetu wa Kenya iliondolewa. Ukiangalia saa hizi kuna yale mambo tunayoangalia sasa katika hospitali yetu. Kuna kitu kinaitwa SHA. Iliondolewa ile NHIF, inaitwa NHIF ikaondolewa.
NHIF.
Swali ni hili, zile mabilioni zilikuwa zimeseviwa katika NHIF, mbona serikali haijaambia watu zile pesa mabilioni yalienda wapi? Zile pesa zilienda katika mifuko ya watu, ziliporwa katika mifuko ya watu, na wakaanzisha kitu kinaitwa SHA. SHA ambayo hata yenyewe haina mwelekeo. SHA yenyewe haina pesa ndani. So unajua ni walimebuni tu njia moja ya kupora wananchi. So unakuta kwamba hata serikali iliyoko sasa ni serikali ya kupora wananchi. Si serikali ambayo iko na haja na wananchi wenzake wake. Sio serikali ambayo iko na mambo na nini na mipango mizuri na wananchi wake. Ni serikali ya kupora wananchi. Na mimi nazungumza hivyo kama sauti ya Mungu. Na sizungumzi ati kwa sababu sasa mimi nimelipwa na mtu nizungumze. Nazungumza ukweli. Nasema kwamba nahitaji wa Kristo popote tulipo ulimwenguni tuweze kuombea nchi ya Kenya. Maana nchi ya Kenya sasa imeingia taabani. Nchi ya Kenya iko katika mikono mibaya, mikono ambaye si ya kiungu. Mambo yanayoendelea si mambo ya kiungu, ni mambo maovu. Saizi tazama uchumi wa Kenya jinsi ambavyo umedhorota. Umedhorota katika hali ya mbaya sana. Saizi unakuta kwamba kuna inaitwa housing, what?
Housing levy.
Housing levy. Housing levy, nataka tu ujiulize ukiwa katika dunia yoyote. Housing levy mpango wake ni upi? Haina mpango mzuri katika mwananchi wa Kenya. Kwa sababu niambie, kama mtu yuko mashambani, mfanyikazi wa umma alije mashambani, anayefanya kazi kule mashambani, anakatwa pesa za housing levy, zitamfaidi na njia gani? Yule mwalimu anayefunza kule Turkana kule, Yeye anapokatwa hizi pesa zitamfaidi na nini? Hakuna. Mwananchi wale ambao wako huko ndani interior kabisa wanakatwa hizi pesa zitawafaidi na nini? Unakuta kwamba ni mpango uliotolewa kwa sababu ya kupora wananchi.
Kwa hivyo serikali iliyoko sasa ni serikali ya kupora wananchi. Na wapendwa, mahali mlipo dunia mzima, nafaa tuinuke na tuombee nchi ya Kenya, maana nchi ya Kenya sasa imeingia taabani, imeingia katika mikono mibaya. Na sababu ya mambo hayo yote ilitokana na IEBC. Ilitokana na nani? Chebukati. Kwa hivyo unapokuta sasa watu wanapokulia, wanapolia machozi juu yako, watu wanapolalamika juu yako kila wakati wanalia machozi juu yako, basi maisha yako yanakuwa tabani. Maisha yako yanakuwa tabani. Na jinsi watu wamelia kuhusu Chebukati, nafikiri kwamba hangeishi muda mrefu. Watu wamelia machozi sana juu yake, watu wameteseka sana juu yake, damu za watu zimemwaika sana juu ya Chebukati. Kwa hivyo nchi ya Kenya mahali ilipo saizi imeingia katika shida kupitia kwa Chebukati. So mimi nasema hivi, nasema bila uoga. So na mtu yeyote ambaye kwamba atakayeingia katika IEBC ni vizuri pia afunguke macho. Biblia inasema kwamba aliye na macho, Kuna msemo kwa Kiswahili unasema kwamba aliye na macho haambiwi tazama. Wewe uliye na macho unatazama. Hata wewe ambaye unatarajia kuwekwa mahali pale, jua tu ukipita njia ya hao waliopita, jambo la kwanza njia ni hiyo hiyo tu ambayo wamepitia hao. Hiyo ni njia iliyopitia Chisoni, hiyo ni njia iliyopitia Kivuitu, njia iliyopitia huyu Ali Hassan, njia ambayo imepitia Chebukati. Hiyo hiyo ndio utakayoipitia. Kwa hivyo unapoingia mahali pale, kama utakuwa haki, uende ubebe damu za watu, hata wewe utapitia njia the same same hiyo. Na wale ambao unajua kwamba watu wananisikiza mahali pale, kuna wengine ambao wanatamani kile kiti sana. Na mimi najua kwamba unapoingia katika kile kiti, unajua kwamba unabeba mauti. Ni kiti ambacho kimebeba mauti katika mikono yake. Na hata mimi nataka kumwambia rais wetu mahali ambapo alipo. Najua kwamba ameambiwa na akaambiwa na akaambiwa. Ajue kwamba kilio ambacho wananchi wanacholia, mateso ambao wanayoteseka, nafikiri kile kilio kinamfikia Mungu. Na kinapomfikia Mungu, unajua kwamba pia yeye hayuko mahali pazuri. Hayuko mahali pazuri. Maana kilio na hakuna kitu kibaya kama wewe rais ambao unasema ni mcha Mungu, unakubali mikono yako ijae damu za watu. Wewe ambao unasema kwamba ni mcha Mungu, unakubali kwamba wananchi wahangaike na walie machozi juu yako. Maana unakuta rais wetu kosa kubwa analofanya ni kujitanisha na Mungu. Kosa kubwa analofanya kwamba ni kumdhihaki Mungu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna dhambi kubwa kama kumdhihaki Roho wa Mungu. Kumdhihaki Roho wa Mungu. Unaenda pale unasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na unapotoka mahali pale unaenda kinyume na Mungu. Unaenda unasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, unapotoka pale unaenda unamdhihaki Mungu. Sasa unapoangalia katika nchi ya Kenya, ufalme unaotawala sasa si wa kiungu, ufalme wa kishetani. Kuna mtu anaitwa Rachel. Watu wanaitwa Rachel nani? Huyu mke wa rais. Anaitwa Rachel nani?
Ruto, Rachel Ruto.
Rachel Ruto. Rachel Ruto, nataka unisikize mahali hapa ninapoongea. Rachel Ruto, ulikuwa wewe mama muombaji sana. Ulikuwa ni mama ambaye ulikuwa una intercede sana kwa sababu ya nchi. Lakini sasa Mama Rachel amelala usingizi. Mama Rachel naye ameingia katika kikundi cha watu ambao ni corrupt. Mama Rachel ameanzisha makampuni, amefungua makampuni mingi sana ambayo tu ni channel za corruption, channel tu za kuibia Wakenya. So yule Mungu aliyekuwa ndani yako alienda wapi? Mama Rachel, rudia Mungu. Mahali ulipo rudia Mungu. Maana sasa kama wewe ulikuwa tegemeo la watu katika maombi, umemwacha Mungu. Umeingia, umekuwa mmoja wa watu ambao wako very corrupt. Mrudie Mungu mahali ulipo. Na mimi nazungumza hivi kama sauti ya Mungu. Watu wangu watakaponirudia na kutubu dhambi zangu, nami nitawasamehe. So watu wa Mungu wanafaa warejelee Mungu Kenya hii. Wale waliokuwa intercessors kama wakina Rachel Ruto, mrejelee Mungu.
Na wengine wengi sana ambao mnanisikiza mahali hapa, nyinyi mlikuwa waombaji, mlikuwa mnaombea nchi, lakini mlijiingiza pale kusema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema, na mkajua vizuri kwamba sauti ya Mungu haikuwa mahali pale. Wengi ambao walikuwa wanaimba sauti Mungu amesema, Mungu amesema, na si Mungu alikuwa amesema. Na ndio nakuta saizi hata viongozi wengi wa kidini saizi hawaongei. Maovu yanapotendeka hawaongei. Mauaji yanapotendeka hawashtumu. Wamenyamaza kimya, kwa sababu hao ndio walitumika kama manabii wa uongo wa kusema Mungu amesema, Mungu amesema, na wala si Mungu amesema. Na kama ulitumia kama nabii wa uongo, kweli unapojulikana sasa inabidi ufunge kinywa chako. So Kenya hii tuweze kurudi kwa magoti, tumulilie Mungu, tuombee nchi ya Kenya, tuombee rais wa Kenya, maana hata naye pia amepoteza mwelekeo. Mahali Kenya imefika, maisha saizi hata mtu kujimudu ni ngumu sana. Saizi unakuta saizi kama mimi mwenyewe saizi naposema mimi nahubiri kwenye slums. Na kwenye slums nisipoenda na chakula kule inakuwa ni shida. Maana kule watu watakupata tu mili moja kwa siku ni shida. So mimi napoenda mahali pale lazima niende na unga, lazima niende na nguo, lazima niende na viatu, niweze kuvalisha wale watu mahali pale. Na nafikiri kama unanitazama mahali pale na uko katika nchi hiyo mahali popote, mimi kile kitu ambacho naomba tu uweze kunisaidia ni kulisha hawa watu kwenye slums. Wachana watu huku nje wengine wamejimudu, wako wamekula pesa za corruption, hawana shughuli na wale watu wa chini, hawana shughuli na mama mboga, hana shughuli na bodaboda, hana shughuli na mtu huyu wa chini wa kawaida. Nafikiria wale viongozi wako mahali pale, watu wangepata mahali pa kuuza wananchi wa Kenya wangeuza. Ya, natumai hata rais wetu leo angepata mahali ya kuuza wa Kenya angetuuza na tutoke pesa.
Bora pesa.
Bora pesa, kwa sababu nia yake ni pesa. So popote mnaposikiliza, nafikiri sina mengi sana ya kusema. Mimi niko tu hapa kusema kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, na sisemi ukinipigia simu unipigie simu mahali pale tuongee siasa. Piga simu mahali pale kama unahitaji la kiroho. Maana mimi mambo nayozungumzia sana, mimi ni mambo ambayo Mungu ameniita kwa sababu ya mambo ya kiroho. Kama wewe ni mgonjwa, nipigie simu tuombe uponyaji ushuke. Mungu amenitumia pia kuombea watu wanapona wakiwa na imani. Mungu ananitumia pia kuombea watu waliofungwa wanafunguka. Kama wakiwa na imani, maisha yako yanafunguka. Nimeomba na watu wengi wakiwa Marekani, Mungu maisha yao yanafunguka. Wakiwa sehemu za Canada, maisha yao yanabadilika. Wakiwa sehemu za Australia, wakiwa France, wakiwa sehemu za kote ulimwenguni. Na nimeona Mungu akiwatendea. Na mimi nazungumza tu kama sauti ya Mungu. Kama uko mahali pale, kuna jambo linakusumbua katika maisha yako na unaamini Mungu kwamba anaweza, ni vizuri wasiliana na mimi tuweze kuamini na wewe, na najua kwamba Mungu atatenda. Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, Mungu aliyenitoa kule kwa streets, Mungu huyo ndiye Mungu anayetenda. Yes, sijui kama kuna swali kabla.
Labda nikuachilie. Tumeona huyu bishop, is it Lai, ana trend sana na nimeweza kufuatilia nikaona kwamba ni kama aliweza kukosoa serikali kwa indirectly. Sasa labda wewe maoni yako ni yapi kuhusu hilo jambo?
Kuna kitu kimoja ambacho nasema kwamba kama watumishi wa Mungu, Mungu ametuita kama taa. Na kazi ya taa ni kuangaza. Kazi ya taa si kuonyesha giza, ni kuonyesha mwangaza. Na Mungu ametuita tuhubiri ukweli, tuambie watu makosa yao, tuambie watu dhambi zao, wamfuate, waache dhambi zao mbaya, waache njia zao mbaya na waweze kumfuata Mungu. So mtumishi wa Mungu Lai, alihubiri kile Mungu aliweka ndani yake, na hakujalisha kwamba rais yuko mahali pale ama nani yuko mahali pale. Yeye aliko mahali Mungu amemuita kuwakilisha mbingu. Kwa hivyo yeye alihubiri kile Mungu ameweka ndani yake, kwa Sababu unapohubiri mahali kuna watu, kuna lile neno linachoma watu, na utakosa kuhubiri kwa sababu linachoma watu, utakosa kuhubiri ati kwa sababu kuna watu watakerwa mahali pale. Unahubiri sermon ya Mungu, na hao ndio watu ambao tunahitaji katika nchi hii, maana tumekosa watu wanaohubiri ukweli katika nchi hii. Mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya. Eliya alikuwa anaenda kwa mfalme, kwa Ahabu, na anamwambia Mungu anasema hivi na anasema hivi, na naye Ahabu alikuwa anasikiza venye mtumishi wa Mungu amesema. So tunahitaji watu wengi kama Walai saizi. Tunahitaji watumishi wa Mungu wengi kama Walai saizi ambao wanajitoa na kuambia watu ukweli nyakati hizi. So mimi sikuona kosa alilolitenda mahali pale. Ndio kwamba mfalme alikuwa ameingia mahali pale, na hata kama ni mfalme ameingia mahali pale, ni vizuri aambiwe neno la Mungu lihubiriwe kwa ukweli. Utaona mfalme pale useme waweza kunyenyekea, utafute sermon ya kumfavor. No. Labda siku hiyo ndio ilikuwa siku njema ya Mungu kuongea na rais, ya kumwambia matendo yako maovu ni haya. Na natumai hata alipofika mahali pale, alipotoka mahali pale, alitoka kama anajua kuna kitu ambacho hakifanyi ambacho ni kizuri. Alitoka mahali pale akijua kwamba kuna mambo mahali anapokosea. So mtumishi wa Mungu Walai na msupport 100%. Yes.
Okay. So labda umetaja kwamba kuna huduma ambayo unafanya kwenye slums, lakini labda mtu angependa kuongea na wewe ama angependa kusupport mission, atakupata namna gani?
Yes, sasa mimi kama uko within Nairobi, wewe enda town, panda gari ya Lunga Lunga, then shukia Mareba stage. Ukishashukia Mareba stage, basi uliza mahali kuna kanisa la Catholic. Na utakapoonyeshwa njia ya Catholic tu, ukifika mahali kwenye Catholic kwenye gate tu kuna kanjia kanaendelea mbele yake, kuna kadaraja. Unapovuka hiyo daraja ya miguu, basi utaona bana kubwa pale imeandikwa Soul Winning and Healing Ministry. Hapo ndipo nilipo. So huko kwenye slums huko hivyo. Mungu ameniita tu pale kuweza kuhudumia wale watu wa slums pale. Na zaidi ya pale Mungu alinipa upendo, na Mungu akaniambia nenda, sikutumi hapa uende utafute sadaka. Nimekutuma hapa ambapo mabishop wengi hawataki. Kwa slums hakuna sadaka. Kwa slums hakuna hiyo fungu la kumi. Kwa slums hakuna hiyo ambayo inaitwa sacrifice. So mimi nienda mahali pale kuwa kama sadaka mahali pale. Ninapoenda mahali pale, ninaenda na unga, ninaenda na mchele, ninaenda na nguo, ninaenda na viatu, ninaenda na mattress, ninaenda na blanketi. Na watu wanapata kujua kumbe hata kwa Mungu kuna upendo. Na wanapopata upendo kwa Mungu wanamkubali Yesu. Kwa hivyo ningependa pia uungane na mimi tufanye kazi ya kule kwa slums. Huko kuna watu ambao hata hawajuangi watakula namna gani. Kama kwa mahali pale labda unaweza kunisupport tu na labda ni unga bando moja kila wiki, nitashukuru. Kama unaweza kunisupport na mchele, nitashukuru. Kama unaweza kunisupport hata na sanitary towel, sanitary pads, Sanitary towel pads kwa watoto ambao ni wasichana wa mahali pale wanahangaika sana. So kama kuna mtu tu ambaye anasema kwamba pastor, mimi kila mwezi nitakuwa na kusupport na sanitary pads, nitashukuru sana kwa sababu ya watoto wetu wasichana mahali pale katika slums. So na pia pale tunahitaji pia kujenga, kuwajengea pia nyumba nzuri ya wale watu ambao hawana makao. Na kama kwa mahali pale unaweza kunisaidia na mabati moja, mabati mbili, simiti na nini na nini, Mungu atakubariki sana. Na nambari yangu ya simu ni 0721 777 388. 0721 777 07, nirudie tena 0721 777 388. Hiyo ndio namba rahisi sana. Wengine najua ile nyingine, lakini hiyo acha niwape ambayo ni rahisi sana, hiyo kwenye WhatsApp. Na pia ukipiga direct utalipata. So Mungu awabariki sana na amani ya Mungu iwe juu yenu. Amen.